Rasulullahi salawatullahi wasalamu li Anasi ibn Maliki akthara min marra, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea Anas ibn Malik dua zaidi ya mara moja. Wakana min duaihi, na ilikuwa katika dua zake lahu ambazo zilikuwa naomba Mtume kumwombea Anas bin Malik, Allahumma irzuquhu mala wa waladan, Mwenyezi Mungu tunakuomba mruzuku, na kuomba Mwenyezi Mungu mruzuku mali, umruzuku na watoto, wa baraka lahu, lakini pia umbariki. Waqad istajaba Allahu subhanahu duau nabiyihi alayhi salatu wasalam, na hakika Allah tabaraka wa taala alijibu dua ya mtume wake. Fakana Anas akthara al-ansari mala, Anas alikuwa ni mwingi wa mali katika Ansari. Ina maana katika wingi wale Ansari, yeye alikuwa ni mwingi wa mali katika Ansari. Wa farahumu dhuriyata, lakini vile vile alikuwa ni mwingi wa kizazi, kwa maana alikuwa na watoto wengi. Hata inahu raa min auladihi, alipata kuwaona katika watoto wake. Wa hafadatihi, vile vile akawaona waujukuu. Wayazidu ala miati, ya, ma yazidu ala miati, alipata kuwaona waujukuu wake zaidi ya 100, yani katika kizazi ambacho kilichozaa Anas bin Malik radhiallahu anhu. Waqad baraka Allahu lahu fi umrihi, lakini pia Mwenyezi Mungu alimbariki katika umri wake. Hata asha karna kamil, Anas bin Malik alipata baraka katika umri wake, aliishi karne nzima. Ya ukisikia karne nzima ni miaka 100 ameishi Anas bin Malik. Wa fawqahu thalathat sanawati, lakini pia kwenye ile miaka 100 iliongezeka miaka 3. Ina maana Anas bin Malik alionana na mtume akiwa na umri wa miaka 9. Mtume salama katika kuishi naye kamfundisha mambo ya aina mbalimbali kama tulivyojifunza katika masomo yaliyopita, lakini pia Mtume salama akamwombea dua ili awe na mali, lakini awe na watoto, lakini pia ambariki. Baraka aliyoipata, aliishi umri wa miaka 103. Wakana Anas ridwanullahi alayhi, Anas naye alikuwa Anas radhi Mwenyezi Mungu muendee, shadidu rijaa li shafaat nabii lahu yawm alqiyama, alikuwa ni mwingi sana wa matarajio, yani alikuwa anatarajia sana kupata uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Fakathira ma kana yakulu, mengi katika aliyokuwa anasema, inni la arju an alqa rasul sallallahu fi yawm alqiyama fa aqulu lahu, kwamba mimi ninataraji siku ya kwanza, siku nikionana na mtume, siku ya nikionana na mtume siku ya Kiyama, nikionana na mtume nimweleze, ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, hadha huwa khadimuka Unaisi, yani amwambie yeye mtume Mwenyezi Mungu, huyu unayemuona hapa ni mtumishi wako Unaisi. Kwa maana haya ni katika mambo ambayo alikuwa anataraji sana Anasi, anataraji kwamba aombewe na Mtume Muhammad sallama, na akawa anasema nikionana naye tu mtume nitamwambia, bana, huyu unayeongea naye hapa ndio yule mtumishi wako Anasi, kwa sababu Anasi alikuwa ni mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala maradha Anas bin Maliki, alivyoumwa Anas bin Maliki maradha almauti, ugonjwa ule ambao ulimpelekea kwenda kufa. Qala li ahlihi, aliwaambia ndugu zake hivi, laqununi la ilaha illa Allah, nitamkisheni mimi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yani anaambia laqinuni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, yani nitamkisheni mimi, muwe mnanitamkisha la ilaha illa Allah. Thumma dhala yaquluha hatta mata. Kwa hiyo akawa anawaambia, analisema neno hilo la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hatta mata, mpaka akafa, ili hali ya kuwa kauli yake ni hiyo. Waqad awsa biusiyati, na amepata kuhusia katika usia wake saghirati, mdogo kabisa, kanati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliyokuwa kwa Mtume Muhammad sallama, bi an tudfina maahu, kwamba awezi kuzikwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawdhiati baina janbihi wa qamisihi, akawekwa yeye, fawdhiati ikawekwa baina janbihi, katika ubavu wake, wa qamisihi, kanzu yake, kwa maana katika kule kumzika bwana alikuwa wakati auswa, alikuwa anahusia biusiyati, katika usia wake, saghirati, mdogo, kanati li rasuli sallama, ambao waliokuwa akitaka kwa Mtume Muhammad sallama, bi antudfina, kwamba azikwe maahu, pamoja naye. Faudhiya baina janbihi wa qamisihi, faudhiyati ikawekwa baina janbihi. Kichwa kinazungumzwa hapa, ikiwa inazungumzwa Bakora. Katika kuzikwa Anas bin Malik alikuwa kuna vitu alikuwa anatamani angalau basi katika kuzikwa aweze kuzikwa navyo. Hania basi pongezi li Anas bin Malik, kwa Anas bin Malik al-Ansari ala ma asbaghu Allahu alayhi min alkhairi, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyemwenezea ya khairi. Faqad asha fi kanafi rasuli, ameishi fi kanafi rasuli, akiwa katika ulinzi au uchungaji wa Mtume Muhammad sallam al-adham 10 sanawati, kwa muda wa miaka 10 kamila iliyokamilika. Wakana thalitha ithnaini fi riwayati hadithihi, na imekuwa kana na imekuwa thalitha ithnaini, amekuwa ni mtu wa tatu katika wale wawili fi riwayati hadithi, katika upokezi wa hadithi, huma Abu Huraira, ambao miongoni mwao ni Abu Huraira wa Abdullah ibn Umar, pamoja na Abdullah ibn Umar. Wajazahu Allahu huwa wa umuhu, basi Mwenyezi Mungu amjalie khairi yeye Anas bin Malik pamoja na mama yake huyo Ghumsau anil Islami, vile vile katika kule kuwa kwa Waislamu, lakini ajazi khairi hizi kwa Waislamu walmuslimin na Waislamu wote, khaira jazahullah, khairi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba azijazi kwa Waislamu na wale ambao waliokubali kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wote kwa pamoja. Kwa hivyo inshallah habari zetu kwa kumzungumza Anas bin Malik hapa ndio itakuwa mwisho wake, lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia hai na tukawa salama, basi tutajitahidi kupata darasa lingine la kumzungumza kaka yake na Anas bin Malik ambaye anaitwa Barau ibn Malik al-Ansari, kaka yake na Anas bin Malik huyu ambaye yeye alikuwa pamoja na Anas bin Malik wanachangia baba na mama. Namna gani na yeye alivyokuwa kwa Mtume Muhammad au alikuwa kuwaje, tutajifunza. Lengo la kujifunza visa vya maswahaba, tunataka Muislamu angalau uweze kufahamu historia. Leo tumezungumza kwamba Waislamu wengi wanafahamu historia za watu aina mbalimbali maarufu, lakini watu ambao hawana faida yote katika Uislamu. Kwa hivyo ukijua historia ya swahaba utajua jinsi gani ambavyo unavyoweza kumfunza mwanao, hata jinsi gani ya kuweza kumpenda Mtume, jinsi gani ya kuishi na wazazi, jinsi gani ataishi katika jamii, lakini vile vile atafahamu heshima ya Mtume, atafahamu daraja ya maswahaba na mambo mengine katika dini yetu ya Kiislamu. Lengo la channel yetu hii ya YouTube ni kukuletea wewe vitu vya aina mbalimbali, lakini vinavyohusu dini yetu ya Kiislamu na si kwa namna nyingine. Ina maana tutazungumzia habari zetu za dini tu peke yake, hatuchanganya ndani ya channel yetu hii. Kwa hiyo tutakuwa tunapata mawaidha na vitu vya aina mbalimbali, lakini vyenye mlengo wa kupelekea katika dini ya Kiislamu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie darasa letu hili liweze kuendelea, na kwa wale ambao wanaojifunza kupitia darasa letu hili, basi wakijifunza yale waliojifunza waweze kuyashika, na wakishayashika iwe ni msaada kwa duniani, kaburi na kesho akhera, kwa baraka na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.